Kwa majina naitwa Hamis bin Haji. Leo kama alivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumzie kuhusu dua la kuingia sokoni. Ndugu zangu, Uislamu umetufundisha namna ya kuliendea kila jambo unalotaka kulifanya. Hapo unapotaka kuingia sokoni, basi kwanza unatakiwa usome dua linalosema hivi: Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni, hakika mimi, iftahli, nifungulie, abwaba rahmatika, milango ya rehema zako. Haya ndiyo maneno unayotakiwa kusema unapotaka kuingia sokoni au pahali popote pale panapofanya biashara. Naomba myafanyie kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zangu Waislamu, mimi kwa majina naitwa Amina binti Silima. Leo kama nilivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumze kuhusu dua la kusoma wakati unapofika nyumbani kutoka katika safari zako ulizoenda. Ndugu yangu, unapoingia nyumbani kwako unatakiwa useme hivi: Bismillahi kharajna, kwa jina Mwenyezi Mungu tunatoka, kwa bismillahi walajna, na kwa jina Mwenyezi Mungu tunaingia. Hivyo ndivyo tulivyofundishwa na dini yetu. Ndugu zangu Waislamu, mimi kwa majina naitwa Mariam binti Makame. Leo kama alivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumze kuhusu dua la kusoma wakati wa kupanda jahazi, mashua, mtumbwi, boti, ngalawa au meli. Bismillahi lazi, kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye majruha mursaha, anayekiendesha chombo hiki kikiwa salama mule kinalopita. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sahia ajiandae.
Ndugu zangu Waislamu, mimi kwa majina naitwa Fatima binti Msomi. Leo kama alivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumze kuhusu dua la kusoma unataka kukutana na adui. Ndugu zangu, ukikutana na maadui yako basi sema hivi: hasbunallah, anayenitosha ni Mwenyezi Mungu, wa ni'mal wakil, na yeye ndiye mwenye nafasi ya kutegemewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, mimi kwa majina naitwa Sheila binti Muhammad. Leo kama alivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumze kuhusu dua la kusoma wakati unapokuwa na hasira. Ndugu zangu, ukijiona makasirika, kama kuna mtu amekuudhi, basi kwanza chukua maji, tawadha, alafu sema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shaitani aliyolaaniwa. Haya ndiyo maneno ya kuyasema wakati unapokuwa na hasira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema wenzangu, hamu yangu zungumzie kuhusu dua unatakiwa kusoma unapopatwa na janga au balaa yoyote nyingine. Ndugu zangu, unapopatwa na janga au balaa yoyote, kama nyumba yako kuanguka, minadi yako kuanguka, au kuanguka na pikipiki, au kupinduka na gari, au umeposa umekataliwa, ndugu yangu, haya yakikupata usisikitike, unatakiwa usione aibu. Wakati huo yakijitokeza hayo, unatakiwa useme hivi: la ilaha illallah, hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu, Al-Azimul Halim, aliyetukufu tena ni mpole. Hivyo ndivyo tulivyofundishwa na kuombeni tuatumie haya tuliyofundishwa. Wa hadha salamu afa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kama alivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumze kuhusu Dua la kuombea maharusi baada ya kupita ndoa. Ndugu zangu, ukienda harusini kwenda kushuhudia ndoa, basi ukiona ndoa ishapita, wewe unatakiwa useme hivi katika kuombea, sio upige sheba. Kwanza waombee dua, alafu ndio upige hiyo sheba. Dua lenyewe ni hivi: barakallahu laka, Mwenyezi Mungu atakubariki, wa baraka alaika, na ataleta baraka kwako. Ndugu zangu, naomba mwafanyie kazi haya mafundisho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Majina naitwa Masiti binti Makungu. Leo kama alivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumze kuhusu dua la kusoma mwisho wa kikao au mkutano. Ndugu zangu, mkiwa na kikao au mkutano mkazungumza yenu mkamaliza, kabla ya kuondoka mnatakiwa mseme hivi, ndivyo alivyotufundisha Mtume akiwa tuseme subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Kwa majina naitwa Isa bin Selemani. Leo kama alivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumze kuhusu dua la kusoma wakati wa kupokea habari ya kuhuzunisha. Ndugu zangu, ukipokea habari ya kuhuzunisha unatakiwa useme hivi: inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi sote na Mwenyezi Mungu na sisi sote kwake tutarejea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Islam, mimi kwa majina naitwa Hasani bin Rajabu. Leo kama alivyosema wenzangu, hamu yangu nizungumze kuhusu dua la kusoma wakati unapokea habari ya kufurahisha. Ndugu zangu, unapopata jambo la kufurahisha kama kukubaliwa kwenye posa, kupata mtoto, kuokota hela, unatakiwa useme hivi: alhamdulillahi ladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye bineematihi, kwa neema zake, tatimu swalihat, yanatimia mambo yote yaliyokuwa mazuri. Sio mtu akipata jambo la kufurahisha arukeruke na kupiga viruruto, sivyo tulivyofundishwa wazee wangu. Kama nilivyosema mwanzo, kwa majina naitwa Hasani bin Rajabu.
Islam, mimi kwa majina naitwa Rahma bint Masudi. Hamu yangu nizungumzie kuhusu dua la kupokea zawadi. Ndugu yangu, unapopewa zawadi unatakiwa useme hivi kumwambia huyo aliyokupa hiyo zawadi, ashukuruka lillahi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Inshallah. Kwa majina naitwa Kama
Tusikilize hadithi kwa mtoto mdogo kuliko wote.